Crazy Rocket now available on PMBet.
Inawezekana hata kwa Sillah ndoto ambayo anaiota, hata Chama naye inawezekana ndoto yake kubwa ilikuwa ni kucheza pamoja na yes, ni kucheza na Chama.
Aucho pia ndoto yake ilikuwa ni kucheza.
Yes, wakati wanachukua taji la mwisho aliulizwa ni mchezaji yupi ambaye unatamani ucheze naye Yanga ambaye hayupo, akasema anatamani kucheza na Chama.
Hadi Aucho.
Kaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu nampenda, ni mtu ambaye pia ana vitu vingi sana ambayo anaweza akaiofa timu, utulivu ambao yuko nao, kitu ambacho kinamtofautisha Chama na kina Aziz Ki pamoja na kina Pacome, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja, unahitaji Yanga ambayo ina wachezaji wengi sana bora. Una Chama ambaye ashakuwa MVP wa ligi, una Stephane Aziz Ki ambaye ashawahi kuwa MVP pia wa ligi, una Ibrahim Bacca ambaye ni beki bora kwa sasa kwenye ligi yetu. Na jana ukiachana na Sillah tu pekee, miongoni mwa mabeki ambao mimi kwangu mimi naona bora zaidi ni Fuentes ambaye naye jana amekiri kusema kwamba Ibrahim Bacca kwake ndo mchezaji bora wa muda wote. Achana na kina Chama na kina Aziz Ki. Yeye Bacca anamzungumza kama ni aina ya wachezaji bora wa muda wote kwenye upande wa kikosi cha Yanga.
Mchezaji bora wa muda wote. Kazi anaoifanya ulinzi.
Jina pengine alikuwa alijui, lakini alisema tu kuna mchezaji kutoka Yanga anavaa jezi namba 4 akatajiwa Ibrahim Bacca, akasema yes, huyu kwangu mimi ndo mchezaji bora wa muda wote. Kwa hiyo ikifika hatua unaona wachezaji wa Azam wanawazungumza wachezaji wa Yanga, kuna kitu ambacho wao wenyewe wanakuwa wanavutiwa nacho. Na pengine sasa kibiashara ikitokea wanaiona email ya Yanga kwamba bwana watu wanakuulizia, na kwa mchezaji inawezekana isiwe na inaleta kipingamizi kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni timu ambayo imejaa na watu wengi sana ambao wenye kujua mpira, lakini sio kwenye kujua tu mpira, shauku yao ya matamanio, wanatamani kufika sehemu gani, wanatamani kufanikiwa kiasi gani, unaenda kwenda kuwakuta kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Nadhani moja kati ya ndoto kubwa sana iliyopo kwa wachezaji kama kina Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome, Max ni kuweza kushinda pia ubingwa wa Afrika, kwa sababu kama sasa hivi Aziz Ki unamzungumza ambaye kavaa medali mbili za ubingwa wa ligi. Ina maana sasa hivi kwake yeye ubingwa wa NBC sio story. Story kubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kushinda ubingwa wa CAF Champions League. Msimu wa kwanza wa Aziz Ki alifanikiwa kufika mpaka kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo inawezekana anahisi pia Yanga sehemu aliyopo ni sehemu sahihi ya yeye kumwezesha kuweza kushinda hayo mataji. Na ndio maana wachezaji wengi wa Azam ambao tunaona bora na wenyewe anatamani kuwepo Young Africans. Pengine inawezekana project ambayo wanaiona Yanga wanaona ni sehemu sahihi ya wao pia kuweza kwenda kukamilisha nini ndoto zao. Umetoka nje, wewe ni mchezaji wa kimataifa, umecheza misimu mitatu ndani ya klabu ya Azam, umeondoka umerudi kwenu, utaulizwa ulikuwepo kule, umeshinda kipi?
Kitu gani umeshinda? Kipi umeshinda?
Hauna hata kamba moja ya medali shingoni, utaonekana kama vile ulikuwa umeenda kwenda kuzurura. Lakini ukienda sehemu ambayo uko na uhakika wa kuning'iniza kamba mbili tatu kwenye shingo yako, kila mmoja anasema yes, alienda kupigana, amerudi na nembo ambayo inamwakilisha kwamba huyu alikuwa ni mshindi.